Sifanyi kampeni, ila nitaendelea kuwashangaa kuendelea kuchagua viongozi wasiozingatia maslahi ya wananchi wanaoongoza. Ubungo yote hii ni wilaya mpya, lakini hakuna hospitali ya wilaya tangu imeanzishwa wilaya mpaka sasa inaenda kukamilisha miaka 5. Wakati mwingine wakiwepo wale wasemaji wanaopambania maeneo yao kwa kasungula kadogo, watu wanagawana, mjanja ndio anayefanya nini, anayepata. Ndio maana Ilala nimetoka jana, wananikabidhi hospitali ya wilaya siku ya tarehe 15 ya mwezi huu. Ina majengo 7: jengo la utawala, jengo la mama na mtoto, chumba cha kufanyia operation, sehemu ya kutunza madawa, mpaka na sehemu ya kufua nguo za wazazi na magonjwa mchanganyiko PD, na wale jengo lao lipo. Kwenu hapa ni zima, subiri maandamano. Chagueni viongozi kuanzia ngazi ya mtaa wenye maslahi na maisha yenu. Msichague viongozi ili kuwapa ajira. Na sasa hivi huwezi kumuona Kubenea wala huwezi kumuona Mnyika wala hawana mpango wa kufanya ziara, kwa sababu mlichagua watu wanaotafuta ajira, wanapokea mshahara, hawajawahi kugoma mshahara, wanaendelea kuutumia kwa maisha yao. Wewe ukihangaika ukaa chini ya jua hapa unatafuta huduma ya afya, msemaji wako aliyepewa jukumu la kukusemea yuko kimya. Kwa hiyo niwaombe tena, kesho tarehe 8 kajiandikisheni, tuwapate kuanzia viongozi wazuri kuanzia kwenye ngazi ya mtaa. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, ni sauti ya wananchi, ni mpigania haki za wananchi, ni mstari wa mbele wa kuchampion mafanikio ya wananchi. Yeye hana pesa, lakini anaingia kwenye vikao vinavyofanya maamuzi ya mgawanyo wa pesa, na anapaswa kujenga hoja ya jinsi wananchi wake wanavyotaabika, ili wanaotoa pesa waone umuhimu wa kumpatia yeye kwanza, ili mwingine asubiri baadaye. Na ndio maana ni mjumbe halali wa vikao vya manispaa, kuanzia mchakato wa maandalizi ya bajeti mpaka kupitisha bajeti ya manispaa, yeye ni namba 1. La pili, yeye ni mjumbe halali wa RCC. RCC ni kikao cha mkuu wa mkoa na wadau wake wa mkoa kupitia mapitio ya bajeti. Kama kuna jambo hakulizika nalo kwenye ngazi ya serikali za mitaa, anakuja kukata rufaa kwenye ngazi ya mkuu wa mkoa. Nafasi ya tatu, yeye ni mjumbe wa kamati mbalimbali za bunge ambazo bajeti zote hupelekwa na wakuu wa mikoa kwenda kusomwa. Kama hakulizika kwenye manispaa, hakulizika kwenye mkoa, anaenda kukata rufaa kwenye kamati. Nafasi ya nne, yeye ni mbunge. Wanapofika kwenye kupitisha bajeti kama hii ya afya, ana uwezo wa kusema ninatoa shilingi mpaka Ubungo ipate hospitali ya wilaya. Kama haijapata mimi sikubali bajeti ipite. Nafasi zote zenu hizo nne hakuna kinachofanyika. Mimi mkuu wenu wa mkoa na watoto Muhimbili zaidi ya 500. Natafuta hela kila siku kwa ajili ya kufanyia operation. Watoto maskini wale hawajawahi kunichagua na wametoka nchi nzima.
Maanake nafasi walionayo wangeweza kuitumia kushawishi watu na wadau wa Kimara, Ubungo, Kibamba wakachangia. Leo hii tungeona hata kuna nguvu kazi imetolewa na wabunge ili kusaidia kituo cha wapi? Cha Kimara, wala hata huwaoni. Sasa mimi niwaombe msiendelee kutuletea watu wasiokuwa na fikra pevu dhidi ya maisha ya wananchi. Tunataka watu watakaokuwa mstari wa mbele kupigania haki na maendeleo ya wananchi wao. Wakati tunaweka jiwe la msingi ujenzi wa hizi barabara, walipata wote nafasi ya kuongea. Niambieni, nani aliongelea afya? Hakuna. Kutoka kote huko Msakusi Malamba Mawili, unaenda kuja kutafuta hospitali Palestina Sinza, alafu huko kote kuna viongozi wapo. Naomba msirudie tena, msituletee watu ambao hawatafuti maendeleo. Sasa hapa mnawatisha mzigo wa madaktari wangu. Hivi unajua hapa wako wawili tu, hata watumishi hawaombi. Hawa wakeshe asubuhi tena wadamke, waamke waje, wanajitahidi. Kwanza wapigieni makofi jamani. Leo ndio tunafika hapa tunaambiwa kuna upungufu wa nini kwa watumishi. Inabidi tukajipange, tukimbize kituo kikamilike, tuongeze na watumishi mpate huduma. Lakini kwa sababu rais wenu hana chama, anataka maendeleo, na mimi amenituma kuhakikisha nasimamia maendeleo ya mkoa, tunaenda kuwajengea hospitali ya wilaya ya Ubungo. Hiyo hamjaiomba nyie, wala wabunge wenu hawajasema, lakini sisi tumechunguza, tumegundua kuna tatizo. Na mara mwisho nilikuwa naongea na Dr. Bashiru, katibu mkuu wa chama, alipofanya ziara hapa ya kukutana na mabalozi wa mashina, wakamweleza pia kuna tatizo. Akaniuliza, Makonda, mpango wako upi? Nikamwambia tunao mpango kama mkoa, tumeshatafuta kiwanja na nimeelekeza rasi, tumepata kiwanja. Kichobaki sasa hivi tunakamilisha taratibu tupate hiyo pesa tujenge hospitali ya wilaya ili Ubungo ifanane na wilaya zingine. Lakini wale mliowapa kazi mmewapa mishahara, na hakuna kazi rahisi duniani kama ya ubunge. Wewe ni kuongea tu, utoe hela mfukoni, wewe ni kusema tu. Yaani unachohitaji kuhakikisha umekula vizuri na sauti kama hii umeiwekea limao, wewe kuongea tu. Sasa hata hilo la kuongelea maendeleo yenu wameshindwa. Kwamba barabara yenu hii ya kutoka Kimara Baruti kwenda Kibaha mwakani mwezi wa kwanza inakamilika kwa njia 8 na sehemu zingine njia 12, na ina madaraja 7, madaraja 6 makubwa. Daraja la tatu ni flyover ya kwenda Mloganzila. Na tukishajenga hospitali ya wilaya tukaimarisha na kituo hiki cha afya, tutakuwa tumepunguza mzigo wa kwenda kwenye hospitali zingine kutumia gharama kubwa, lakini pia kupunguza maumivu ya wananchi. Na mwishowe tunaenda kuizindua Mloganzila ili wananchi wanaotoka kwenye hospitali za wilaya na rufaa wanaenda moja kwa moja wapi? Mloganzila. Kwa hiyo wewe utakuwa huna haja ya kwenda tena Muhimbili. Kazi inaenda vizuri na ina imani barabara hii itakuwa na manufaa makubwa kwetu sote. Lakini habari njema zaidi, watu wa Kibaha nao watatumia mwendo kasi, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 19.2 na upana ni mita 34. Katikati pale kutakuwa na laini mbili za mwendo kasi, manake tatu za kawaida, tatu za kawaida, hizi mbili zinazokamilisha barabara 8 ni mwendo.
Sasa nani kama Magufuli? Mpatieni watu wazuri wasiokuwa na kiburi, wasiotafuta umaarufu wa ulimbukeni, wanaotafuta kutatua changamoto za wananchi wanaowaongoza. Akipata wasemaji wazuri, Kimara, Ubungo ni mji unaopaswa kuwa na maendeleo makubwa kuliko haya. Mnakumbuka mradi wa maji?
Ndio.
Ameingia madarakani, hamjamfanyia chochote kile Magufuli. Pamoja na kwamba mlimkataa, hamkumpa kula, lakini alihakikisha baadhi ya maeneo sasa hivi Ubungo maji yanafanya nini? Yanatoka. Kwa sababu kule Ruvu Juu ametoa lita milioni 82, kafikisha lita milioni 196 kwa siku. Na mnapopita huku mnaona kuna matenki mengi yamejenga. Sasa hivi tunakamilisha tenki la hapa Chuo Kikuu Salasala pale, tunakamilisha kule Mabwepande na Wazo, na tunajenga jingine pale Tegeta A lenye lita milioni 10 ili watu wote wapate nini? Mnahitaji kumuunga mkono rais wenu kwa vitendo. Haiwezekani mpaka rais mkuu wa mkoa anyanyuke kuja kuwauliza shida zenu wakati na nyinyi mlipiga kura kumchagua mtu akuwasemea shida zenu. Shauri yenu.